Bado tukisalia mahakamani ni kwamba mfanyabiashara Yagnesh Devani ameachiliwa huru kwenye sakata ya shilingi bilioni 7.6 iliyohusisha bidhaa za petroli. Hakimu wa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi Harrison Barasa alifahamisha kwamba afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma haina nia ya kuendelea na kesi hiyo kutokana na ukosefu wa ithibati na mashahidi. Kesi hiyo ilianza mwaka 2008 kabla ya mfanyabiashara huyo kutorokea nchini Uingereza.
Sakata ya bidhaa za mafuta ya mabilioni ya pesa inayomhusisha mwanabiashara Yagnesh Devani iliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu Harrison Barasa ili isikilizwe. Hata hivyo, upande wa mashtaka uliambia mahakama kwamba huwezi kuendelea na kesi hiyo kwani mashahidi wakuu hawako radhi kutoa ushahidi, huku wengine wakiwa tayari wameaga dunia.
Consequently, I hereby allow that application and proceed to discharge the accused person under that section of the law. It is ordered accordingly.
Kesi hiyo ilianza mwezi Februari mwaka huu wakati Devani aliporejeshwa humu nchini kutoka Uingereza ambapo alikuwa ametorokea kwa muda wa miaka 13. Serikali ya Kenya iliwasilisha ombi kwa serikali ya Uingereza kutaka Devani arejeshwe nyumbani kwa madai ya kupanga njama ya kuilaghai serikali. Devani alituhumiwa kwa kutumia kampuni yake Triton Petroleum Company kuipunja serikali shilingi bilioni 7.6. Kwingineko, mawakili wamehimizwa kujitolea kutoa huduma bila malipo kwa wasiojiweza katika jamii.
Ama ikiwa mtu ana kesi na ana hela, anasaidiwa mpaka hiyo kesi inaisha, anapata haki yake, inawacha kumsumbua.
Wakiongea wakati wa uzinduzi wa wiki ya uhamasisho kuhusu masuala ya kisheria kwenye mahakama ya Milimani, rais wa chama cha wanasheria humu nchini Faith Odhiambo na jaji wa mahakama kuu Eric Ogola walisema ipo haja ya kutilia maanani huduma zinazoongozwa na utu wema.
The gateway to empowerment. A well-informed citizenry is empowered to demand justice, exercise rights, and hold leaders accountable.
This week, as we celebrate justice, let us remember that justice cannot be celebrated unless it's felt by the people. It's my hope that through the activities of the Legal Awareness Week 2024, we'll take justice out of the courts, into the streets, the prisons, remand centers, where they need it the most.
Miito ya kusitishwa kwa mauaji ya kiholela ilisheheni wakati wa shughuli hiyo. Ruth Wamboi, Darubini.